Nimeona mjadala kuhusiana na Ali Shabani Kamwe anapaswa kuomba radhi mchezaji ambaye anajituma sana, ambaye anapiga tatuu. Swali ni moja tu, mchezaji mwenye matatuu nchini Tanzania ni mmoja tu na ambaye anajituma peke yake? Jibu haliko sawa, ni kwamba hakuna. Lakini unaposema Ally Kamwe aombe radhi kwa huyo mchezaji, mbona afisa habari wa Simba akikashifu wachezaji huwa amumfuate kumwambia aombe radhi, au anakuwaga yuko sahihi? Hivi karibuni ametoka hapa, alimzungumza vibaya sana Allan Okello, akasema hamna lolote kilichopo mle kwa Allan Okello Starboy ni lugha ya Kiingereza tu. Mlitoka hadharani kusikemea haya mambo haya. Hoja nyingine, afisa habari huyo wa Runyasi huyo, wakati Chama anatoka Simba kwenda Yanga, alimkashifu sana Chama na akasema huyo ni mzee anakwenda kula pensheni, hana lolote, amemwona hana uwezo. Mlitoka hadharani na kukemea? Jibu ni hakuna. Mohamed Hussein anatoka Simba na kwenda Yanga, mlimkashifu sana mchezaji ambaye amehudumu Simba kwa muda mrefu kuliko Chama, Mohamed Hussein, na tena alikuwa ni nahodha, lakini afisa habari wa hiyo timu akamkashifu sana na kuzungumza maneno makali mengi tu kwamba huyo mchezaji amekwisha zeeka, hana lolote, tunawapa wazee wakale pension. Mlitoka hadharani na kukemea. Chuma cha Mjerumani nasema acheni mambo ya kihuni na huu ni ushamba. Kwa kama tutataka kubalansi mambo tukemee kote. Leo Ally Kamwe kagusa tu mtu, na Ally Kamwe kwa mchezaji mwenye matatu sio peke yake unaye mnayemtrendisha. Mbona Pacome anapiga tatu? Pacome Zouzoua mbona anapiga tatu? Kwa mbona mnaanza kujihami namna hiyo? Maanake ni aheri tukemee kote. Sawa? Hebu Ally Kamwe shusha mtu mwingine tuone hapo pengine. Maanake mimi sioni kosa. Ndo yale yale. Ansi kusema mchezaji fulani hana furaha ndani ya timu fulani, kosa mkaanza kuruka miguu ya shingo. Mbona Ulaya anatokea hayo, wanarukaga miguu ya shingo ovyo ovyo hivyo. Tuache mambo ya kishamba bwana.